Mimi naitwa Alphonce Laurian. Ulikuwa muda wa kula. Nimemaliza kula nikawahi kazini. Ilikuwa saa 7, ilikuwa saa 6 dakika 55. Ndio nilipofika hapa. Nimekuta jamaa anaogelea. Sasa ile hali ya kuogelea mimi najua kuogelea vizuri na nilishawahi kumuona anaogelea. Kukaa kidogo nashangaa jamaa anasema nisaidie, nikaamua nimrushie life jacket. Ile kumrushia tu moja kwa moja kapotea.
Jina naitwa Alfayo Elias Mtaki. Mimi huyu bwana alifikwa na tatizo huyu ni tumekuwahi kufanya naye kazi sehemu tofauti na hapa. Ila baada ya hapa hivi na hatua kufikia hapa kuja kufanya kazi hapa, alinipigia simu akaniambia naomba unisaidie kupata kazi huko hivi, nikamwambia njoo, akawa amekuja hapa hivi, umeona. Baada ya kufika hapa hivi ilikuwa leo muda wa saa 7 nilikuwa nyumbani kwangu ni Buhongwa. Nikapigiwa simu na bwana mmoja akaniambia, bwana jamaa yako hapa alikuwa anaogelea ila kafikwa hapa alikuwa anaogelea, katika kuogelea kwake kazidiwa, ameondoka mpaka dakika hii haonekani, umeona. Kwa hiyo ulipo jitahidi ufanyaje ufike mapema hapa hivi, ndio nilikuwa nimepanda gari kuja hapa hivi. Ndio kufika hapa hivi nakuta kama tukio kama ndio kama hivi mnavyoliona nyinyi. Kwa majina yake anaitwa Sula James Mramba. Yeye ni mzaliwa Butiama.
Kwa majina naitwa Staff Sergeant Said Sekibojo, askari wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mwanza. Leo mnamo saa 7 na dakika 58 tulipokea taarifa ya tukio ya mtu kuzama akiwa anaogelea katika daraja la Busisi. Kwa hiyo kama taratibu zetu tulirekodi taarifa ile na kuanza safari kuelekea eneo la tukio ambalo ni Busisi kwenye daraja ambalo linajengwa. Tulifika saa 8 na dakika 56, tulifanikiwa kumpata ndugu yetu ambaye alikuwa anaoga, lakini mwisho wa siku akazama. Changamoto ni kwamba eneo hili lina kina kirefu mno, lakini chini kuna matope